Kaingia humo ndani. Kuingia humo ndani, yule bwana mkubwa kabla hajafanya chochote, anaangalia hivi mbele, anakuta bonge la joka limesimama. Hapo ndo habari ndo zilipoanza kuharibika. Bonge la nyoka sio kawaida. Yule mwanamke anamshangaa, "Vipi?" Anamwambia hapana. Kwani wewe huoni ninachoshangaa mimi? Anamwambia mbona mimi sioni kitu chochote? Anamwambia angalia hapo mbele, hicho hapo nini? Anaambia yule mwanamke, sasa mimi sioni kitu bwana, njoo tukae hapa. Wakae kwenye kitanda. Yule mwanaume akienda kukaa kwenye kitanda ndo limejaa lenyewe kitanda kizima. Yule bwana alitoka nguo mkononi. Mbio, hapana bwana, njoo tukae hapa nje kwenye nani baa hapa. Kwenye bia zao hapo. Basi mwisho wa siku akatoka akakaa pale. Pale kila akisema anywe, joka liko kwenye kiti kingine. Anaanza kuuliza watu, jamani, yeye hamuoni nani kwenye hichi kiti? Watu wanashangaa, wewe vipi huyu labda anachanganyikiwa. Wewe kweli mzoefu wa kunywa pombe kweli? Wanamuuliza, anasema huwaga nikijisikia mwenyewe nakunywa, lakini sasa leo kitu gani? Sasa nyie hamuoni? Anasema kila mtu anamwambia hatuoni. Wamehama baa kama tatu. Kila anakokwenda hali ndo ile ile. Yule mwanaume akaamua afanye nini? Arudi nyumbani. Mimi nikajua kwamba atafanya siri, labda asiseme, lakini kila akikaa analiona lile joka. Sasa kawa kama amechanganya.
Hata alivyorudi nyumbani
Alivyorudi nyumbani, sasa ilikuwa anifiche asiseme. Kwa hiyo ilibidi sasa lile joka lizidi kumtisha na kumchanganya. Yule mwanaume anachanganyikiwa, kila akikaa hilo hapo joka. Joka gani? Mimi nashangaa, kwani umekutwa na nini? Ndo akaamua sasa kukaa chini kwanza kunihadisia kama hivi nilivyohadisia. Alivyochukua zile pesa mpaka huko alikokwenda na matumizi yake ndo hayo. Basi akaniambia mimi hizi pesa zako mimi sizitaki tena. Nikamwambia hapana. Ukisema hivyo unakosea, begi zima mimi nitazifanyia nini? Tununue chakula tule tuvae, basi maisha yanaenda. Sasa unachukua pesa hizi za masharti unaenda kufanya mambo ambayo unayataka wewe, ndio maana umetokewa hivyo. Basi mimi ndo nikaendelea na maisha hayo magumu magumu. Yule bwana mkubwa nyoka kama kawaida anazidi tu kuja, mara anabadilika anakuwa binadamu. Na siku akaamua kukaa chini kabisa na kunisema, hey, mimi nimekuletea pesa zile utumie, unachukua unahonga sijui nini. Mimi mwenyewe nikaanza kuumwa, naumwa sana kichwa sana, yani nikilalamika naumwa na kunywa dawa ndo nazidiwa kabisa. Usiku anakuja anakaa anacheka, mimi si nilikwambia wewe kwamba hizo pesa hizo sio za kuchezea chezea, kwa nini unachukua pesa unahonga? Mimi nikwambia usihonge. Basi mwisho wa siku zile pesa kabla hata sijazitumia kiu yangu haijaisha, nikaja kukuta begi lote limeyayuka, hakuna cha pesa wala noti, nipo tu kwenye shida. Na yule bwana ndo anakuja kwa vitisho. Sasa hivi ananitambaa, anakuja ananitambaa kama mtu ambaye anamchezea binadamu mwenzake. Mwishoni anakuja anaingia sehemu zangu za siri, yule nyoka nikishtuka nakuta namalizia mkia. Basi nafanyaje? Kwa hiyo bado nipo nahangaika. Basi najikuta anamalizia, nikisema nishike huku nakuta mkia ndo unaishia. Basi naishi tu kwa shida shida. Yani kama juzi hapa, juzi kati nimetoka hapa na binti yangu naenda mjini. Nafika mjini kule nafanya mambo yangu, kuna vitu nimeenda kununua. Na yaani nashtukia bonge la joka liko mbele yangu. Mimi nikafunga breki ghafla, natetemeka. Binti yangu anauliza, mama vipi? Namwambia nyoka huyu hapa umuone. Yaani watu kibao na watu hawamuoni yule nyoka, nyoka mkubwa sana.
unamwona wewe tu.
Namuona mimi na yuko yani hapa na hapa. Yaani hata jinsi ya kupiga kelele, yaani natamani nipige kelele watu wote wajae pale. Na watu wapo na wamejaa lakini hawaoni. Basi yani kila nakokwenda nakutana naye, sasa hivi nakutana naye live, lakini design yake anaokuja ni nyoka, nyoka mkubwa sana. Na usiku kama kawaida nikilala lazima nilale naye. Hata angekuwepo huyo mume wangu. Yeye akilala huku na lazima nilale naye. Na maisha mimi na mume wangu yani ndio ya ovyo kabisa, ovyo. Yani hatuelewani hata kidogo. Yani naombaga bora hata akitoka akisafiri, yani nabaki mimi nyumbani na amani sana. Kama hapa hayupo, yani nalala kwa amani. Lakini ndo bado atanichezea yule nyoka. Yani nashtukia tu kama mtu hivi anakupapasa, baadaye anakuja anaishia kule kule nikotamka mwanzo. Yani ndo maisha yangu sasa hivi ndio yalivyo. Na sasa hivi ninavyokuambia nasumbuka sana na tumbo. Yani tumbo ndo linanisumbua kweli kweli. Nakunywa dawa lakini wapi.
Mara nyingi kwa mfano ukiwa umelala na mume wako, alafu yule pia anakuwa anakuja pale, sijui katika mtindo wa nyoka, mwenzio anakuwa huyu wa kawaida, hajui kama kuna kitu hapo.
Yani huyu binadamu mwenzangu yani ashtuki kitu chochote, na hata kama amelala. Binadamu wa kawaida ukimshtua si anashtuka, au mtu akipiga kelele. Lakini wewe utaimba nyimbo zote, utaita majina yote, utaita majina ya watoto. Yule mwanaume ashtuki wala nini.
Kwa hiyo kuna namna huwa anafanya asiamke yule au?
Labda mimi nahisi labda kuna vitu ambao wanatumia wenyewe, yani haishtuki hata kidogo, hata ukija kumwambia labda kesho yake, jana ilikuwa hivi hivi, anakuambia mimi nimelala, yani sijasikia kabisa kama umeniita. Mimi nilikuwa nimelala. Ndio hivyo, yani ndio maisha yangu ndio yapo hivyo.
Ulivyoenda kwa yule mtaalamu wako ambaye ilifika tu sasa mkataka mumtoe na mpaka yeye akafariki, na kufariki kwake umemaanisha kwamba pengine ameuliwa na huyo mtu huyo, sawa? Ina maana yeye hapendi atoke kwako.
Yaani hataki na alishaahidi kwamba hatotoka, na kila ninapokwenda kwa mganga, kwamba nikiamba mganga ndo huyu, watu wengi wenye jini kama huyu wakifika hapa wanatolewa. Lakini mimi hatoki. Yaani hatoki, na ule mama alikufa kwa sababu ya kwake. Kwa sababu kuna mtaalamu fulani nilipelekwa wa kiume na mwenyewe usiku. Kwanza tu naongea naye kama hivi, yule mtaalamu akashtuka, akaniambia, "Hey, we dada, mbona naona kuna kitu kimenipitia hapa?" Namuuliza kitu gani? Sasa mimi naona nyoka mkubwa sana kapita. Au ndo jini wako? Nikamwambia mimi sijui, ndo maana nimekuja kwako. Kwa yule mzee asubuhi yake ananipigia simu, ananiambia ni kama angekuwa so mtu wa Mungu angekutwa amekufa, kwa sababu anasema yule jini alimfuata na alimpiga sana. Yaani yule mzee alipigwa sana na huyo jini. Na anamuuliza kwa nini unanitoa mimi kwa fulani? Na mimi huyu ni ndo mke wangu, nimetoka naye mbali sana na siwezi kutoka. Kwa hiyo ndo maana nakwambia hata yule dada ameuliwa na huyo huyo nyoka. Ndio hivyo.
Sasa yeye anasema atatoka lini kwako? Lini atakuachia uwe huru?
Hawezi kutoka. Sasa kama hivyo nimeshangaika, ni miaka mingi nahangaika mpaka leo bado yupo na nishamaliza pesa. Yaani kama hii juzi nimemaliza pesa kibao. Mpaka nimeuza na sehemu yangu ya kiwanja. Na nilishaandaa na vyumba kabisa ili nipate zile pesa nitibiwe. Na nikajiamini kabisa hapa sasa nimefika napona. Lakini matokeo yake mama watu wamefariki.
Mimi wao watu siwafahamu vizuri sana. Hivi wao pia waga wapo kama sisi, yani kuna muda nafika wanafariki.
Kwa kweli hapo ndo taratibu ya Mwenyezi Mungu mimi sijafahamu kwamba majini wanakufika sehemu wanakufa, sijajua.
Kwa hujui hilo.
Sijajua bado.
Sasa hivi wakati tunaongea hapo aliniambia kuna mtoto mwingine ambaye alikuja ukamnyonyesha. Huyo ni wangapi?
Huyo hapo kwa kunyonyesha, kwa kujifahamu mwenyewe wa pili.
Ni wa pili.
Wa pili. Mara kwanza ilinitokea hivyo hivyo nikanyonyesha, na hii ya juzi mara yangu ya pili.
Huwa tu anakuletea katika huo mfumo wa hawaji hivi ukaona hivi kwa macho yako live.
Yaani unaweza ukalala, labda ile unaanza kupanda kitandani kulala. Yaani hujalala. Sio unajua mtu ukipanda huwezi kulala saa hiyo hiyo. Unashtukia anakuja anakuita jina lako fulani, nimeleta mtoto. Sasa na mimi sishangai sana, japo nashangaa kwa sababu ni sio kawaida ya binadamu. Natokeaga naumwaga sana tumbo, yani tumbo linaniuma kweli kweli. Yaani siku nikiumwa tumbo hivyo lazima usiku naletewa habari ya mtoto. Kwa hiyo sijashangaa sana, japo nilikuwa katika usingizi na sina usingizi, nikawa najikuta nakubali, mara nyingi nakubali tu sawa. Na akishanyonya ili yeye amesimama, baadaye ananiambia haya mpe na lingine. Na akisema mpe na lingine sio kwamba baba mimi ndo nitamuinua yule mtoto, mtoto anainama yeye anamtoa huku kwenye titi la huku anamleta kwenye lingine. Ndo huwa anafanya hivyo.
Shida ambazo unazipitia, matatizo ambayo unayapitia ambayo yanaletwa na yeye, sababu kubwa ni wewe kutaka kutoka kwake au inakuwaje? Sababu kama amekuja kwako pia ana option ya kuhakikisha wewe unakuwa na furaha na unakuwa vizuri.
Yaani shida kubwa, yaani mimi mwenyewe sio kwamba baba nafurahi kuwa naye. Kwa sababu kama unakuwa na yeye, binadamu mwenzako ndo basi. Yaani hutokuwa na furaha na binadamu mwenzako na kucheka mnacheka tu hivi kawaida, lakini sio kwenye mambo ya mapenzi kama kawaida, hakuna. Kwa hiyo sio kitu cha kukaa nacho labda mtu kakaa ukafurahia kwamba nimepata kitu fulani japo cha siri watu hawakioni, unakiona wewe. Haiwezekani mtu ufurahie jambo kama hilo. Japo kuna watu wakisikia hizo story mwingine anakuambia, mimi ningekuwa kama wewe mbona ningelinga. Yaani ningefurahi sana. Sasa sijui hapo cha kufurahisha ni kipi. Kwa sababu hutokuwa na furaha binadamu mwenzako, wewe ni yeye na wewe tu. Na mfano labda kwenye upande labda wa mali. Mali kama mali labda mpaka mwenyewe ajisikie kuletea wewe mali bwana hizi. Sasa na mimi ndo nishakuwa na binadamu mwenzangu, kwa hiyo zile mali kama wanazosimulia wenzangu kwamba fulani anaishi na jini, labda sijui kajengewa jumba, sijui ana magari, sijui na nini, wanakuwa wale bado hawajakuwa na nini na wanaume. Ndo labda akishapewa hayo masharti kama nilivyopewa mimi, bwana hizi zisitumike na mwanaume fulani labda hivi, Labda ndio maana wanabarikiwa. Lakini sasa mimi ni mtu ambaye na familia yangu. Na japo hiyo familia nimeipandisha juu yake na sikujua huyo niko naye muda mrefu, lakini kwa sijui kama ukiwa na jini kama hilo hutakiwi kuwa na nini na ndoa ya kibinadamu. Sasa mimi niko na hiyo hali lakini sijajua kwamba ukiwa na hivyo usifanye hivi. Mimi nikaja nikafunga ndoa ya kibinadamu. Umeshaona, lakini ndani ya ndoa ya kibinadamu ndio shida ndo kama hizo. Yaani maelewano hakuna.
Anapokuja kukufuata kwa mfano mtu kama wewe, na mpaka vitu anavyofanya hivyo hataki uwe na mahusiano na wanaume wa kawaida kama hivyo unaishi na mtu lakini yeye hapendi na hataki. Maanake ana wivu na wewe. Wao waga hawaoi huko wenyewe kwa wenyewe kwanza.
Sio kweli, wanakuwa na wake zao.
Kwa hiyo inawezekana pia akawa na mke.
Sio kwamba inawezekana, na mara nyingi ni story jamani. Mara nyingi kama hivi labda nikikaa, unajua binadamu kama binadamu, nakaa saa nyingine najiuliza, hivi huyu mtu ananijia mimi hivi kweli hana mke? Hapana, naweza nikakaa hapo nilipojiuliza nikapata usingizi. Na nikaona kabisa mji kabisa mkubwa, naona kabisa yule mtu yuko kule na familia yake kama sisi jinsi tulivyo. Kwa hiyo saa nyingine napata jibu hivyo, au kama nikienda kwa mtaalamu nikiulizia naambiwa mbona na wenyewe wanakuwa na wake zao. Wana wake zao kama kawaida.
Sasa anakuwa na mke afu anakuwa na wivu tena na wewe. Na sasa wewe ushakujua ba familia yake huko nyingine au wenyewe kwenyewe?
Kwa kujua familia mara nyingi kama hivi labda kuna kipindi alikuwa ananiforce sana, twende nyumbani, twende nyumbani. Mimi nikawa najibu kwamba mimi sitaki, siwezi. Lakini akaniambia kwamba mimi nakushangaa eti unasema eti wewe hutaki kwenda nyumbani kwetu. Mbona ndugu zangu kutwa nzima kila siku unashindana na ukiangalia ndugu mtangazaji, kusema ukweli mimi maisha yangu unikuti mimi nimeenda nyumbani kwa mtu labda kupiga story hivi kwa wanawake wenzangu, siwezi. Yaani siwezi, yani maisha yangu mimi ni kushinda ndani. Yaani kama natoka labda bahati mbaya, labda nimeenda labda dukani au nimeenda labda kuna msiba, na sio mara nyingi. Mimi naweza nikaalikwa hata shughuli nyumba ya tatu ya nne, mimi nashindwa kwenda. Tena naweza nikaumwa kabisa, hilo tumbo litaniuma hata nisifike pale. Kwa hiyo maisha yangu niko tu ndani. Yaani naweza nikashinda ndani nikalala kutwa na jioni nikatoka na usiku nikalala kama kawaida.
Ashaye kutishia kukuua?
Hapana.
Lakini uwezo huo anao hana?
Uwezo huo upo, kama ndo hivi masharti una nani dawa, na mara nyingi dawa mimi kusema ukweli dawa nikipewa kwa mganga natoa pesa mwenyewe, na zile dawa nikifika saa nyingine sizitumii, na saa nyingine najikuta nazimwaga naona zinanuka, yani naziona hazina hata faida. Sasa mara nyingi nikimhadithiaga hata yule mtaalamu wangu ananiambia bwana wewe sio wewe, na unapokuja hapa huyo jini wako huwaga anakuja na wewe vizuri. Ukishafika hapa anatoka anakusubiri njiani. Sasa nikamuuliza siku sasa hii kusubiriwa njiani mpaka lini? Au mimi nitapona ponaje kwanza? Nilivyokuwa namuuliza sema hapana utapona tu. Mimi mwenyewe najua jinsi ya kumdhibiti. Matokeo yake ndio hivyo. Akaja akafa yeye. Ndio hivyo.
Kwa hiyo hakuna faida kuwa naye.
Yaani faida nimekwambia hivi. Faida kuna wanaopata faida.
Wenyewe wako vipi na wanapataje?
Labda kama umekumbwa na hicho kitu, labda wewe mfano mvulana, labda umempata wewe wa kike. Anajua kabisa huyu hajaoa. Anaweza akakupa masharti yake, na wewe kutokana kijana hujajua maisha ni yakoje, labda ukuwa na binadamu mwenzako yukoje, au kukua kumiliki watoto wakoje, unaweza ukakubali kutokana na maisha yetu haya. Kwa hiyo bwana, kuna gari hiyo hapo, nyumba hiyo hapo, pesa zangu ndo hizi. Mwenyewe uko smart muda wote, maisha mazuri, unakula unachotaka. Wako wengi wanakubali hivyo kwa sababu hawajaolewa na hawajaoa. Sasa mimi nishaolewa, japo ndo nimeolewa nilivyokuambia mwanzo, nimeolewa nikiwa nisha kuwa na yeye. Na nikikwambia hiyo ndoa yenyewe kama vichekesho. Yaani tulifanya tu yani kinguvu nguvu, yani sielewi. Kila tukipanga inakuwa sio. Yaani ilikuwa vurugu vurugu. Mpaka nikajaribu kwenda kwa huyo mtaalamu. Nikamwambia naomba nisaidie, mimi nataka niolewe na binadamu mwenzangu. Akaniambia mimi siwezi, kwa sababu jini wako ni mkali sana, labda uombe wewe kama wewe mwenyewe. Nilimaliza mwezi mzima mimi kuomba. Yaani nikifanya ibada zangu naomba, nataka niwe na binadamu mwenzangu, nataka ndio matokeo yake yakawa hayo ambayo niko nayo mpaka sasa hivi. Binadamu yupo lakini kama hayupo. Yaani kifupi sihesabiki kama niko na binadamu mwenzangu, ila watu wakiona mama fulani mume wake yule, siri ya ndani tena hiyo, najua yeye kata.
Nataka kila akitaka kukupa kitu chenye thamani, sio tu kwako, hii nazungumza in general, kwa watu wengine wote, kuna neno waga masharti, anakupa masharti. Ni lazima akupe masharti. Na kwa nini huwa wanatoa masharti? Yaani hawezi tu akatoa free, bana wewe chukua hivi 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 hivi.
Kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kwanza wenyewe hawataki uchafu. Unajua eh? Yaani kama si binadamu, si leo uko na huyu, kesho utaenda kwa yule, labda umeolewa bado utatoka kwa mwanaume mwingine. Hicho kitu hicho kwao ndo hawataki. Kwa hiyo anataka kama amekumiliki akumiliki yeye mwanzo mpaka mwisho. Ndo wanaofanya.
Uchafu unaozungumzia ni kuwa na mahusiano. Yeah.
Mahusiano sana sana ni mahusiano. Kwa sababu wewe uko na mimi, kesho utaenda kwa yule. Kitu ambacho yeye hapendi, yeye anataka kama ni mtu wa ibada uwe wa ibada, kama ni kuwa na yeye kuwa na yeye basi. Sasa sisi binadamu hatuliziki. Ndo hapo tunapovunja masharti.
Ishe kutokea mtu mmoja ambaye tayari kwa mfano kama wewe ambaye uko tayari na huyo jini, afa akajitokeza jini mwingine akataka kuwa na wewe tena.
Hapo ndo sijajua kwa sababu mimi mwenyewe mimi huwa napendaga kuongea kitu changu mwenyewe. Kwa sababu siwezi kuzungumzia cha mtu sielewi anafaidi vipi au anaumia vipi. Mimi kama mimi katika uzunguka wangu kwa wataalamu ili kupata msaada wa haya matatizo, nishaambiwa niko nao wawili.
Wako wawili.
Wako wawili. Sasa wawili hao mimi ndo sielewi. Lakini nishaambiwa kuna wanaume wa kijini wawili. Sasa sijui kwa sababu mimi sielewi, sioni, sifahamu, wanaofahamu na kuonyeshwa ndo hao ambao mimi wananitamkia. Sasa sijajua kama ni kweli au vipi, lakini nina mateso makubwa na hao watu.